Karibu tena wewe mfuatiliaji makini wa makala zangu. Bado tunaendelea na kisa hiki cha kusisimua cha operesheni maalum ya kumsaka Osama bin Laden, gaidi namba 1 duniani aliyeitikisa dunia. Na hii ni sehemu ya pili ya makala haya. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, nimekuwekea linki chini ya video hii. Nikukumbushe tu rafiki na mdau mkubwa wa makala haya, ili usipitwe na video mbalimbali zinazowekwa hapa, hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Haya, picha linaendelea. Katika sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo CIA imegundua jumba ambalo Al-Kuwait aliingia na kulitilia shaka kwamba huenda linamhifadhi pia kiongozi wa ngazi ya juu wa Al-Qaeda Osama bin Laden. Sasa baada ya CIA kugundua jumba hili na kulitilia mashaka, waliamua kuingiza wapelelezi katika mji wa Abbottabad ambao walinunua nyumba mjini hapo kama raia wengine wa kawaida kabisa. Baada ya wapelelezi hao kufanikiwa kufanya makazi mjini Abbottabad, wakaanza kazi ya kukusanya taarifa juu ya jumba hilo pamoja na wakazi wanaoishi kwenye jumba hilo mdogo mdogo bila kushtukiwa kabisa. Wapelelezi hao walikuwa ni raia wa Pakistan wanaofanya kazi kwa niaba ya CIA na walianza kuwadodosa majirani na wakafanikiwa kupata taarifa mbalimbali. Ona namna ambavyo Marekani wanatumia mbinu kali. Yaani hawa wapelelezi ni raia wa nchi hiyo hiyo, lakini wanaofanya kazi na CIA. Hivyo ni rahisi raia kuwaamini, lakini pia kutokutiliwa mashaka na watu wengine, lakini kumbe ni mashushushu balaa. Haya, majirani wakaanza kufunguka bwana. Kwanza, majirani walioeleza kuwa jumba hilo linamilikiwa na mtu anayemfahamu kama Arshad Khan, ambaye huyu bwana ndiye Abu Ahmed Al-Kuwait. Hapa alitumia jina jingine. Ambapo majirani waliendelea kusema kwamba mtu huyu anaishi na kaka zake pamoja na familia zao. Majirani wakaeleza kuwa Arshad amewaeleza ya kuwa yeye ni msimamizi wa biashara za hoteli za familia yao zilizopo katika jiji la Dubai. Pia majirani walieleza kuwa Arshad alikuwa ni mtu wa watu na alikuwa akihudhuria shughuli mbalimbali ikiwemo kila msiba mtaani kwao. Pia walieleza kuwa licha ya kuwa na uwezo wa kifedha, bwana huyu alipenda kufanya manunuzi ya mahitaji yake ya nyumbani hapo hapo mtaani, na mara kwa mara hutoka na watoto wake kwenda kuwanunulia mikate kwenye duka la uokaji mtaani hapo. Zaidi ya hapo, majirani walioeleza ya kuwa wamezoea kuliita jumba hilo Waziristan Haveli, yaani Waziristan Mansion ama kasri la Waziristan, kwani waliamini ya kuwa wakazi wa jumba hilo wanatokea Waziristan, moja ya mji unaopatikana nchini Pakistan. Baada ya CIA kupata taarifa hizi kutoka kwa wapelelezi waliojipenyeza mtaani hapo, wakaamua wapanue wigo zaidi kwa kuwahusisha kitengo maalum cha taifa la Marekani chini ya Wizara ya Ulinzi DOD kinachohusika na kukusanya taarifa na ushushushu wa kijiografia, yaani National Geospatial Intelligence Agency NGA, ili wafahamu nukta baada ya nukta kuhusiana na jumba hilo. Kwa kutumia picha za satelaiti na kukusanya picha kwa kutumia ndege inayojiendesha yenyewe, yaani drone, NGA walipata taarifa zote muhimu kuhusu jumba hilo na kuziwasilisha moja kwa moja kwa CIA. Taarifa yao ilieleza kuwa jumba hilo linaloitwa Waziristan Haveli lipo umbali wa takriban kilomita 1.5 kutoka kituo cha mafunzo ya kijeshi cha Abbottabad cha jeshi la Pakistan. Mtaa ambao jumba hili lilikuwepo Ulikuwa na makazi ya wanajeshi wengi wastaafu wa jeshi la Pakistan. Jumba hili lilichukua eneo kubwa zaidi kuliko nyumba nyingine zote za majirani, kwani lilijengwa kwenye eneo la ardhi lenye ukubwa wa takriban mita za mraba 3500. Jumba hili lilizungukwa na ukuta wenye urefu wa futi 12, lakini ndani yake ukiingia unakutana na eneo la wazi tupu, halafu unakuta ukuta mwingine wenye urefu wa futi 18. Kuta zote hizi juu yake zilikuwa na nyaya za miba pamoja na umeme. Pia jumba hili lilikuwa na ghorofa tatu, na katika balkoni ya ghorofa ya tatu ilikuwa na ukuta wake wa kuingia wenye urefu wa futi 7. Pia kulikuwa na kamera za ulinzi katika kila kona ya jumba hili. Pamoja na hayo pia NGA waligundua ya kuwa ndani ya jumba hilo kulikuwa na bustani kubwa iliyopandwa mboga mboga. Pia kulikuwa na kuku zaidi ya 100, sungura pamoja na ng'ombe mmoja. Jumba hili lilikuwa na madirisha madogo na machache kiasi kwamba ukiliangalia kwa haraka haraka unaweza kudhani halina madirisha kabisa. Pia idara ya ushushushu wa jiografia ya Marekani ya NGA ilifanikiwa kukusanya taarifa za wakazi wa jumba hilo, ambapo walifanikiwa kufahamu ya kuwa kasri hilo lilikuwa na wakazi wapatao 22, wengi wao wakiwa ni watoto. NGA waling'amua pia kuwa kulikuwa na takriban wakazi watano ambao kamwe walikuwa hawatoki nje ya jumba hilo. Baada ya NGA kuwasilisha taarifa yao kwa CIA kuhusu vile walivyobaini kuhusu jumba hili, mkurugenzi mkuu wa CIA Bwana Leon Panetta alizidi kushawishika ya kuwa kasri hili lilikuwa linamhifadhi kiongozi wa hadhi ya juu wa Al-Qaeda na pengine ni Bin Laden mwenyewe. Hivyo basi, akaamuru ufanyike uthibitisho wa mwisho kuhakiki kama ni kweli kile anachokihisi na kama jengo hilo kweli ndilo linalomhifadhi gaidi namba 1 duniani wakati huo, Osama bin Laden. Mkurugenzi mkuu wa CIA Bwana Panetta alitaka kwanza kuhakiki kama hisia zao ni za kweli kuwa Bin Laden anaishi kwenye kasri hilo. Sasa maafisa wa CIA wakaja na mpango wa kuwa wafanye uhakiki wa uwepo wa familia yake, na kama familia yake ipo kwenye jumba hilo, basi hapana shaka Bin Laden atakuwepo ndani ya kasri hilo. Kwa hiyo maafisa hao wakamweleza mkurugenzi wao kuwa wanachotakiwa kufanya ni kupata sampuli za vinasaba, yaani DNA, za watoto wanaoishi ndani ya jumba hilo. Kwa hiyo mkakati ukawekwa kwamba ifanyike chanjo feki ili wapate fursa ya kuingia kwenye jumba hilo kuwahudumia watoto, na wakifanikiwa kuingia watatumia mbinu kadhaa kuchukua sampuli za vinasaba za watoto, aidha kwa kubakiza damu kiduchu za hao watoto kwenye sindano ya kutolea chanjo au mbinu nyinginezo. Ili kufanikisha azma hii, CIA walimwendea daktari bingwa aliyeitwa Shakil Alfred, ambaye alikuwa ndiye daktari mkuu katika maeneo ya Khyber mpakani na Afghanistan. CIA wakafanikiwa kumshawishi daktari huyo ashiriki kwenye mpango huo wa kutoa chanjo hiyo feki. Baada ya kufanikiwa kumshawishi Dr. Shakil, matangazo yakawekwa kuhusu mpango wa kutoa chanjo hiyo katika eneo hilo kwa mwezi Februari na mwezi Aprili mwaka 2011. Ili kuwapiga chenga serikali ya mji wa Abbottabad wasihusike kwenye zoezi hilo, Dr. Shakil alieleza kuwa amepata ruzuku kutoka mashirika ya kimataifa ili atoe chanjo hiyo bure kabisa, na chanjo hiyo ni ya kuwakinga watoto dhidi ya polio. Hivyo alifanya zoezi lake kwa uhuru pasipo kuingiliwa na watu wa serikali za mitaa, na manesi waliojumuika naye kutoa chanjo hiyo walipata posho iliyoshiba. Ili kuepuka watu kuanza kuuliza maswali na kuwa na wasiwasi, Alianza kutoa chanjo hiyo katika mitaa wanayoishi maskini kama vile mtaa wa Nawashar. Alifanya hivyo kwa mwezi Februari, na aliporejea tena alitoa chanjo hiyo katika mtaa wanaoishi watu matajiri katika mji wa Abbottabad, yaani mtaa wa Tabil, ambapo ndipo kulikuwa na jumba hilo linalotiliwa mashaka. Ilipofika zamu ya kutoa chanjo kwa watoto waliopo ndani ya jumba hilo, walikaribishwa kwa ukarimu na Dr. Shakil mwenyewe akabaki nje getini na akamruhusu nesi aliyeitwa Bakto aingie ndani ya kasri hilo atoe chanjo kwa watoto. Chanjo ikatolewa, zoezi likaisha. Dr. Shakil na manesi wake wakarejea Khyber na kukabidhi sampuli walizopata kwa CIA. Sampuli zikasafirishwa mpaka Marekani, zikafanyiwa uchambuzi wa DNA, kisha ikalinganishwa na DNA ya dada yake Osama bin Laden aliyefariki dunia mwaka 2010 jijini Boston nchini Marekani kwa tatizo la uvimbe wa kichwa. Baada ya sampuli hizo za DNA kupimwa na kulinganishwa, majibu yakapelekwa kwa mkurugenzi mkuu wa CIA Bwana Leon Panetta. Baada ya Panetta kuyaona majibu hayo, akatabasamu mpaka ufizi wa mwisho, akainua simu ya mezani na kupiga ikulu ya Marekani na kuomba kuongea na rais wa wakati huo Barack Obama. Mara baada ya kuunganishwa na Rais Obama, Panetta akampa taarifa rais, taarifa iliyosubiriwa kwa muda mrefu na kwa shauku kubwa. Kwa kifupi, alimweleza rais kwa furaha, "We got him," akiwa na maana tumempata. Baada ya Obama kupokea taarifa hiyo, hapo ikazaliwa operesheni iliyofahamika kama Neptune Spear, operesheni maalum iliyokwenda kumsaka Osama bin Laden. Baada ya kupatikana uhakika kuwa Osama bin Laden anaishi ndani ya jumba hilo lililopo Abbottabad, CIA wakafanya kikao maalum na jemedari msaidizi William McRaven ambaye alikuwa kamanda wa kitengo maalum kinachosimamia operesheni maalum zinazofanywa na majeshi yote ya Marekani, ambapo katika kikao hicho CIA walimpa taarifa ya kila wanachokifahamu kuhusu makazi hayo walioyagundua. Baada ya kupewa taarifa hiyo, McRaven akapendekeza ya kuwa wanaweza wakatumia kikosi cha makomando kufanya uvamizi kwenye jumba hilo, lakini akawa na wasiwasi ya kuwa inaweza kuleta mushker na jeshi la Pakistan ambalo lipo kilomita 1.5 tu kutoka makazi ya siri ya Osama bin Laden. Baada ya majadiliano ya kina, McRaven akawaagiza maafisa kadhaa kutoka jeshi la wanamaji, yaani US Navy, kitengo cha maandalizi ya mapigano ama vita maalum, kwamba waweke ofisi ya muda makao makuu ya CIA yaliyopo Langley na washirikiane kuandaa mpango maalum utaokwenda kupendekezwa kwa rais juu ya kushughulikia makazi yanayoaminika kumficha Osama bin Laden. Baada ya miezi miwili ambayo kikosi hicho walitumia kuandaa mpango wa kushirikiana na CIA, hatimaye wakawasilisha mapendekezo yao kwa mkurugenzi wa CIA Bwana Panetta na kwa waziri wa ulinzi Bwana Robert Gates. Baada ya taarifa hiyo kuwasilishwa, Rais Barack Obama akaitisha kikao maalum cha baraza pamoja na kamati ya usalama ya taifa ili kujadili kwa kina swala hilo. Baada ya majadiliano marefu kwenye kikao hicho, ilionekana ya kuwa Rais Obama alipendelea zaidi pendekezo la kulipua makazi hayo kwa bomu kutoka angani. Lakini maswali yakaibuka. Je, ni vipi kama kuna handaki katika jumba hilo na Osama labda huwa anakaa chini kwenye handaki hilo? Katika upelelezi wao wote, CIA hawakuweza kung'amua kama kulikuwa na handaki katika jumba hilo ama la. Kwa kuzingatia hivyo basi, kama wataamua kulipua makazi hayo kwa bomu, Basi itawabidi watumie bomu lenye uzito usiopungua kilogramu 910 ili liweze kusambaratisha kabisa makazi hayo pamoja na handaki kama lipo. Lakini pendekezo hili nalo likawa na changamoto zake, kwani kama litatumika bomu lenye ukubwa huo, kulikuwa na nyumba kadhaa za majirani ambazo zitakuwa ndani ya kipenyo cha mlipuko, yaani blast radius. Pia kama makazi hayo yangelipuliwa kwa bomu, kusingekuwa na ushahidi wowote wa kujiridhisha ya kuwa Osama ameuawa kwenye shambulio hilo. Baada ya kubainishwa kwa changamoto hizi katika kikao kilichofuata cha kamati ya usalama wa taifa, Barack Obama akasitisha mpango huo wa kulipua makazi kwa bomu usitekelezwe. Chaguo la pili lilikuwa kwa makomando wa kikosi cha wanamaji, yaani Navy SEALs, wavamie makazi hayo kwa kutumia helikopta maalum zinazoruka bila kutoa kelele na sio rahisi kuonekana na rada ya adui. Chaguo hili lilikuwa ni zuri, lakini lilikuwa na changamoto moja kubwa. Kumbuka makazi haya yapo karibu kabisa na kituo cha kijeshi cha Pakistan. Itakuwaje kama wangeshtukiwa kabla hawajamaliza kutekeleza operesheni hiyo? Baadhi ya watu waliokuwepo kwenye kikao, akiwemo waziri wa ulinzi Bwana Robert Gates, akapendekeza kuwa labda wawashawishi watu wa kitengo maalum cha ushushushu wa Pakistan. Wazo hili likapingwa vikali na Rais Obama ya kuwa hawaamini hata chembe wa Pakistan, na endapo wakiwaeleza kuhusu operesheni hiyo, basi siku hiyo hiyo Osama atahamishwa kwenye sehemu nyingine. Obama akapendekeza kuwa kama ikitokea makomando wao wamekamatwa kabla hawajamaliza operesheni yao, basi McRaven atatakiwa ajiandae kumpigia simu mkuu wa majeshi ya Pakistan Ashraf Parvez kumshawishi kuwaachia makomando hao wa Marekani. Lakini pia Obama akamwagiza McRaven awaandae makomando wake wa mapambano ya kijeshi kama ikitokea wamepata upinzani wa jeshi la Pakistan na hawataki kuwaruhusu waondoke. Watu wote waliohudhuria kikao hicho cha kamati ya usalama wakakubaliana na mpango huo wa kuvamia makazi ya Bin Laden kwa kutumia helikopta, isipokuwa makamu wa rais wakati huo Joe Biden, ambaye kwa sasa ndiye rais wa Marekani, yeye aliupinga kabisa mpango huo. Licha ya makamu wa rais kuupinga mpango huo, siku ya tarehe 19 April, kamati ya usalama wa taifa ilikutana tena na Rais Obama akatoa idhini ya awali kukubali operesheni hiyo itekelezwe, na operesheni hiyo ikapewa jina la Operation Neptune Spear. Siku iliyofuata, McRaven pamoja na kikosi chake cha Navy SEALs wakaondoka Marekani kuelekea Afghanistan, ambapo walitumia takriban wiki mbili kufanya mazoezi kuhusu operesheni wanayokwenda kuifanya. Kikosi hiki kilifikia katika kambi ya Bagram nchini Afghanistan, na hapo alitengeneza mfano wa nyumba kama ile inayosadikiwa kumhifadhi Bin Laden, na kikosi cha SEALs wakafanya mazoezi ya kutosha jinsi watakavyotekeleza zoezi hilo. Ilipowadia siku ya tarehe 29, Rais Obama alimpigia simu Kamanda McRaven kumuuliza juu ya maendeleo ya maandalizi. Pia akamuuliza endapo alikuwa na angalau chembe ya wasiwasi kuhusu kufanikiwa kwa operesheni hiyo, na kama angekuwa na shaka yoyote, basi operesheni hiyo itahairishwa. McRaven akamjibu kuwa vijana wake wako tayari kwa kutekeleza operesheni. Obama akawapa idhini ya mwisho ya kuwa amewaruhusu kufanya operesheni hiyo siku inayofuata, yaani tarehe 30 ya mwezi April. Kesho yake Obama akataarifiwa ya kuwa operesheni imehairishwa kwa muda wa siku moja kutokana na hali ya hewa kutokuwa rafiki, na badala yake itafanyika kesho yake ya tarehe 1 April. Jioni ya siku hiyo, Obama akampigia simu tena McRaven kumtakia kila laheri yeye na makomando wake wa SEALs, na akawashukuru kwa kujitoa kwao kwa ajili ya taifa lao la Marekani. Siku ya tarehe 1 Mei, Wajumbe wa kamati ya usalama wa taifa walikusanyika katika chumba maalum cha ikulu ya Marekani, yaani Situation Room, kufuatilia operesheni hiyo kupitia kwenye runinga iliyokuwa inaonyesha picha za moja kwa moja zilizokuwa zinachukuliwa na drone iliyokuwa inafuatilia tukio zima la operesheni hiyo. Usiku wa manane, makomando wa SEALs wapatao 79 waliruka na helikopta za kijeshi kutokea kambi ya kijeshi ya Bagram mpaka eneo la mpakani la Jalalabad. Walipofika hapo wakagawana. Makomando wapatao 24 pamoja na mbwa aina Belgian Malinois aliyoitwa Cairo waliingia kwenye helikopta mbili aina Black Hawk ambazo zimeboreshwa kuzuia kuonekana na rada ya adui na kutokutoa sauti. Makomando waliosalia waliingia kwenye chopa kubwa za kijeshi aina ya Chinook. Makomando ambao walipanda kwenye chopa za kivita aina ya Black Hawk, hawa ndio waliopewa jukumu la kuvamia makazi ya Bin Laden. Makomando wengine ambao walipanda kwenye chopa kubwa za kivita aina ya Chinook, hawa watakaa maili kadhaa kutoka eneo la tukio kama tahadhari, ili ikitokea wenzao wakahitaji msaada zaidi, basi waweze kuvamia. Baada ya kujigawanya hivi, safari ya kuelekea kwenye makazi ya siri ya Bin Laden ikaanza. Baada ya kuyafikia makazi ya Bin Laden, chopa moja ilitua eneo la mbele ya jengo na nyingine ilitua nyuma kwa juu, na makomando wakashuka kwa spidi ya haraka kwa kutumia kamba. Chopa ambayo ilitua mbele ya jengo, rubani aliiweka chini kwa makosa kidogo na kusababisha mkia wa helikopta hiyo kugonga uzio wa ukuta wa jumba almanusura ipinduke, lakini kwa ustadi akaiweka sawa na makomando wote wakashuka salama, ingawa helikopta tayari ilikuwa imeharibika. Baada ya makomando wote kufanikiwa kuingia ndani ya uzio, wakaanza kuisogelea milango mikubwa ya nyumba hiyo. Pembeni ya nyumba kubwa kulikuwa na vyumba vichache vimejengwa kwa ajili ya wageni, na ndani yake walitokea wanaume wawili waliokuwa na bunduki aina AK-47 na kuwafyatulia risasi makomando wa SEALs. Kabla ya watu hao hawajaleta madhara yoyote, makomando hao waliwadondosha chini kwa risasi mbili kila mmoja. Watu hao wawili walikuja kutambulika baadaye kuwa ni Abu Ahmed Al-Kuwait pamoja na kaka yake aitwaye Abra. Kisha makomando wakaingia ndani ya nyumba, na baada ya kuingia ndani, yupo kijana alionekana akikimbia kupandisha ngazi ya juu kwenda gorofa ya juu, naye akadondoshwa chini kwa risasi. Kijana huyu baadaye alikuja kugundulika kama mtoto mkubwa wa kiume wa Osama bin Laden. Baada ya kijana huyo kupigwa risasi, mlango wa chumba kilichopo ghorofa ya juu ulionekana kufunguliwa na mtu akachungulia. Pia naye akafyatuliwa risasi kadhaa zikamkosa, lakini moja ikampata ubavuni. Mtu huyo aligeuka haraka na kurudi ndani chumbani, lakini kabla hajafunga mlango wa chumba vizuri, komando wa SEALs alifanikiwa kuruka na kubiringika mpaka ndani ya chumba hicho. Katika kujitahidi kujificha, mtu huyo ambaye ndiye Osama bin Laden alimnyakua mwanamke mmoja aliyekuwa chumbani humo, ambaye baadaye alikuja kufahamika kama mkewe mdogo, na kumsukuma kwa makomando wa SEALs, lakini komando alifanikiwa kumkwepa mwanamke huyo na akafanikiwa kufyatua risasi iliyompata Osama kwenye paji la uso. Papo hapo komando mwingine naye alikuwa ameshaingia chumbani, naye akafatua risasi iliyompata Osama kifuani. Bin Laden akadondoka chini na komando mmoja akamfyatulia risasi nyingine kifuani akiwa hapo hapo chini. Pale pale roho ya Osama bin Laden ikauachia mwili wake. Komando mmoja akatoa simu ya mawimbi ya kijeshi na kuwasiliana na kamanda McRaven Alikuwa amebaki kwenye kambi ya Bagram. Baada ya kupokea simu ile tu, komando akamweleza kamanda wake kwa kifupi ya kuwa Geronimo. Kamanda wake naye akaitafsiri taarifa hii kwa watu waliopo ikulu ya Marekani pamoja na Rais Obama wakifuatilia kupitia satellite. Kamanda McRaven akaeleza ya kuwa for God and for the country, Geronimo, Geronimo, Geronimo. Kisha akamalizia Geronimo Ekia. Ekia ikiwa na tafsiri ya kuwa enemy killed in action, yaani adui ameuawa kwenye mapambano. Geronimo ndiyo lilikuwa jina la siri ama codename la kumtambua Osama bin Laden katika operation hii. Senator Hillary Clinton kipindi hicho akiwa kama waziri wa mambo ya nje wa Marekani, naye siku hiyo alikuwepo Ikulu. Anaeleza kuwa mara baada ya Rais Obama kusikia taarifa hii, kwa msisimko na hisia kubwa, akaongea maneno machache tu, "We got him," akiwa na maana tumempata. Baada ya kutoa taarifa hiyo kuwa wamefanikiwa kumuua Bin Laden, makomando wa SEALs wakakusanya wanawake na watoto wote waliowakuta ndani ya jumba hilo na wakawafunga kwa pingu za plastiki na kuwaacha hapo hapo. Kisha wakaubeba mwili wa Bin Laden na kuupakia kwenye chopa. Zoezi lote hili lilipangwa kutumia dakika 40, lakini kutokana na umahiri wa hali ya juu wa makomando hao liliisha ndani ya dakika 30 pekee. Risasi 16 pekee ndizo zilizofyatuliwa na watu watano waliuawa, ambapo ni Osama, mtoto wake wa kiume Abu Ahmed Al-Kuwait, Abra ambaye ni kaka yake Al-Kuwait na mke wa Abra. Baada ya hapo wakaruka mpaka kambi ya Bagram, kisha mwili wa Bin Laden ukapakiwa tena kwenye chopa na kupelekwa kwenye manuari ya kivita ya Navy iliyopo baharini. Huko sampuli za DNA zikachukuliwa na mwili wake ukapigwa picha. Baada ya hapo mwili ukaviringishwa shuka jeupe, alafu ukatumbukizwa kwenye mfuko mkubwa na imara, vikawekwa na vyuma vizito ndani yake. Mfuko ukafungwa, ukatumbukizwa baharini. Na huo ukawa ndio mwisho wa Osama bin Laden duniani. Jioni ya siku hiyo, Rais wa Marekani Barack Obama alitoa hotuba ambayo itakumbukwa kwa vizazi vingi vijavyo. Alisema hivi: habari za jioni. Usiku huu napenda kuwataarifu wa Marekani na ulimwengu wote kuwa Marekani imeendesha operesheni iliyofanikiwa kumuua Osama bin Laden, kiongozi wa Al-Qaeda na gaidi aliyehusika na vifo vya maelfu ya wanaume, wanawake na watoto wasiokuwa na hatia. Ulimwengu ulisimama kwa sekunde kadhaa na wengine hawakuamini masikio yao, na mpaka sasa wapo wasioamini ya kuwa Osama bin Laden aliuawa, na kumeibuka nadharia nyingi mno zinazotilia shaka kifo cha Osama bin Laden. Hata hivyo, simulizi hii niliyoisimulia ndiyo inayoaminika na CIA na serikali ya Marekani kuwa siku ya tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2011, Geronimo Ekia, adui aliuawa katika mapambano, na adui huyo ndiye Osama bin Laden. Na kwa nukta hiyo basi ndiyo mwisho wa operesheni iliyomuua Osama bin Laden, gaidi hatari aliyokuwa na kisasi kikubwa na Marekani na aliyeitikisa dunia. Usiache kuniandikia maoni yako juu ya makala haya. Usiache pia kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.